Sasa wewe uwanja sio wako, fyako fyako fyako. Umefuata nini wewe kwako? Umefuata nini wewe kwako? Na ule uwanja unapataje heshima kama Yanga haendi pale? Pale KMC panapataje heshima pale kama Young Africans yafiki pale ya Kitwanga? Haiwezekani. Watu wa Mwenge jana wamefurahi, wanaona basi la Yanga linapita linaingia pale. Wafanyakazi pia ule uwanja nao wamefurahi, timu kubwa imekuja. Wewe unapiga piga maneno kwako pale. Ah, kama imekuuma ama sasa. Si ndio? Kama imewauma ameni. Tafuteni, tushakuja. Na tumegundua ni patamu, tutakuja tena. Dadeki. Ni patamu na tutarudi tena. Tena waambieni kwa sauti kabisa, tumeenda, tumecheza, pichi iko safi, tutarudi tena. Wewe unaumia kwako. Huyu ni uwanja wa halmashauri ya Kinondoni. Hela zetu za halmashauri hizo. Na kuumauma na kuumauma, jenga kwako. Sitakwenda pale tena na tena. Au sio bwana? Tutarudi, jana tumeenjoy na tutarudi tena KMC. Piga maneno huko mitandaoni, wametufuata fuata, fuata una kwako. Uwanja wa halmashauri ndio unajimilikisha. Sisi Yanga tutacheza uwanja wowote nchi hii. Hii klabu kubwa, uwanja wote tutacheza tunaotaka, tutacheza. Hata Bunju kichanganya tutacheza vile vile.
Uwanja hauwezi kufunguliwa kama sisi hatujacheza.
Kichanganya na Bunju tutacheza vile vile. Tunatishia sisi. Si nacheza popote. Kuta pitch imekaa vizuri tutacheza. Hiyo ndio Young Africans. Kwa hiyo KMC tumenogewa na tutarudi tena. Tunafunga hapo. Kama walikuwa wanafikiri tumeenda kubahatisha, tumebahatisha, tumenogewa na tutarudi tena KMC pale kucheza. Twende kwenye jambo ambalo tumewaitia hapa leo, ndugu zangu waandishi wa habari. Siku ya Jumamosi tumeshawatangazia lile tawi bora kabisa la vijana wa Young Africans, Young Z, litakwenda kuzinduliwa siku ya Jumamosi, na tutalizindua kwenye eneo la Upepo Beach Garden Kawe kule. Tutakwenda kulizindua pale. Shughuli hii itaanza majira ya saa 6 kamili mchana, lakini ukiwahi saa 2 ruksa. Lile eneo lote la Upepo ni la kwetu Young Z, lote la kwetu Young Z lote. Ukiwahi saa 1, saa 2, na tumeweza kuform tawi la Young Z. Na kwa mujibu wa katiba ya Yanga, ili liwe tawi lazima hao wanachama wao wamejisajili kwenye mfumo wetu wa kielektroniki. Na ada yetu ya wanachama ni shilingi 24,000, 5,000 ni ada ya kadi. Tuna wanachama 500 mpaka sasa hivi ambao wameshalipa shilingi 29,000. Na hawa wanachama 500 tumewapata ndani ya wiki tatu tu. Vijana wa Young Africans wamelipa shilingi 29,000 na wako 500. Sasa jana baada ya kupost siku ya uzinduzi, tumepokea message nyingi za vijana wengine wakiuliza, sasa bwana, mshafunga milango na sisi tukitaka kuja kwenye uzinduzi itakuwaje? Na sisi umri huo tunatosha, tulikuwa tunajimeki tupate hela. Niwaambie vijana wenzangu wa Young Africans, kokote ambako utanisikiliza, siku ya Jumamosi, kama unataka kuja kuungana na vijana wenzako, njoo na shilingi 29,000 yako ya wanachama pale pale mlangoni. Utajisajili kuwa members wa Young Z na utapata kadi yako ya wanachama, utadumbukia ndani. Afika huko 29,000 jionayo Jumamosi. Yaani wewe si miaka 20 mpaka 35. 20 mpaka 35. Na Jumamosi unataka kuja kuungana na vijana wenzako kwenye uzinduzi wa tawi hili bora barani Afrika la vijana. Njoo na shilingi 29,000 mlangoni Upepo Beach Garden, pale mlangoni utakuta watendaji wa idara yetu ya wanachama. Unatoa 24 yako ya ada ya mwaka, unatoa 5,000 yako kwa maana ya malipo ya kadi, unapata kadi yako, unadumbukia ndani.
Kwa hiyo vijana wote ambao mlikuwa mnauliza tunawezaje kuja na tayari mnaenda kuzindua, milango iko wazi, ni shilingi 29,000 tu uje nayo pale mlangoni. Na wale ambao walijisajili na tukawatangazia kwamba kutakuwepo na grupu la WhatsApp ambao tutakuwa tunapeana taarifa, niwaambie leo lile grupu la WhatsApp halikutengenezwa bado. Tulikuwa tunatafuta mfumo mzuri wa sisi kwanza kukutana tuweze kufanya uzinduzi wetu, tusherehekee, alafu tupange namna gani tunakwenda kuliendesha tawi letu kwa pamoja. Siku ya leo wanachama wote 500 mtatumiwa message kwenye simu zenu. Tunayo push message ya kuwaalika na kuwakaribisha wote 500, na ujumbe huo ndio utakuja nao pale mlangoni. Ukija nao mlangoni, ujumbe huo wa kualikwa utapewa na kadi yako pale. Kadi ziko tayari za wanachama, kadi ziko tayari, utapewa na kadi yako pale, unaingia ndani. Kwa wale ambao Jumamosi mwakuta wako mbali na wana shauku ya kutaka kupata kadi zao za Young Z, tutaomba namba zile tulizozitoa za idara yetu ya mashabiki na wanachama, mzitumie namba zile zile kuleta taarifa zenu kwamba hamtaweza kuhudhuria siku ya Jumamosi, ili ipangwe taratibu namna gani kadi yako itakufikia. Lakini tungetamani sana, na mimi kama mwenyekiti pia ningetamani sana mliokuwa mikoani, wanachama wetu wa Young Z, tujitahidini Jumamosi tuje Upepo Beach Gardens, tupate kadi zetu pale, tupige mapicha pale, tuzindue tawi letu. Sasa Jumamosi inakwenda kuwa siku ya namna gani? Tumetengeneza msemo mmoja mzuri kabisa ambao unasema kuomba msamaha ni rahisi kuliko kuomba ruhusa. Kuomba msamaha ni rahisi kuliko kuomba ruhusa. Cha kufanya Jumamosi, usijisumbue sana kuomba ruhusa huko ulipo. Unaishi na nani, uko wapi, wewe ni Young Z, usijisumbue kuomba ruhusa. Amka, piga kindege kwenye simu, tukutane Upepo. Tutaomba msamaha Jumatatu. Very simple. Yaani ruksa na msamaha, msamaha ni rahisi zaidi kuliko ruksa. Ruksa ina maswali mengi. Wapi na nani na nani, msamaha ni neno moja, msamaha ishapita hayo. Kwa hiyo wanachama wa Young Z tuelewane, kuomba msamaha ni rahisi kuliko kuomba ruksa. Jumamosi ni siku ya kindege. Ukiona usipatikane, ujue nipo Upepo.
Kupata
Yaani ukinipigia ukiona namba unayopiga haipo, ujue niko Upepo. Mwenye simu niko Upepo. Kindege. Yaani Jumamosi ni mwendo wa vindege tu. Flight mode. Kindege kimesimama namna hii. Unipati. Vijana wote wa Yanga Jumamosi tuko Upepo Beach Garden kula raha. Nitumie fursa hii kuwaeleza wasanii, watu mashuhuri, waigizaji, sijui watu wote maarufu ambao ni marafiki zetu. Baadhi wamesha confirm ushiriki wao. Kuna watu maalum tutawaalika kwa ajili ya kuja kuleta burudani. Sisi hatulipi mtu hata 100. Kama wewe ni rafiki yetu tunakualika hapa. Usipokuja tunakununia mwaka mzima. Tayari rafiki yetu Harmonize ameshathibitisha atakuja yeye na timu nzima ya Konde Gang pale Upepo Beach Garden. Sasa ndio Poshi, sivyo kundi la Konde Gang wote. Harmonize nafikiri akatembea bila Poshi. Poshi sasa hivi kivuli cha Harmonize, ni kama kivuli. Shadow.
mwili mmoja
Kwa hiyo Harmonize na timu yake nzima ya Konde watakuja Upepo. Dulla Makabila hatukuombi, wewe lazima uje. Hili sio ombi, Dulla Makabila. Jumamosi Upepo Beach Garden tunakuomba, tunakutaka uje. Hili sio ombi, ni agizo. Jana nimeongea na rafiki yetu Mario, ameniambia atakuwa na show Kigoma, nafikiri ataangalia ratiba zake kama ataweza kuwahi. Kwa hiyo marafiki zetu wote ambao mnajua nyie ni marafiki na mnaweza kuja kuburudisha, Jumamosi mnahitajika Upepo Beach Garden. Leo tutakuwa tunaweka orodha